Alhamisi tulivu kabisa tarehe 15 mwezi wa 4 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Tarimba asema Yanga jifunzeni kwa Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema bodi ya ligi kufuatilia kwa ukaribu mechi zote, Manji akaribishwa Yanga. Azam Sports Federation Cup kuendelea Aprili 28. Na habari nyingine nasema Azam FC wazitolea jicho pointi 3 za JKT. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema kazi yaendelea Simba. Rekodi Tanzania ilifuzu AFCON ya soka la ufukweni kwa kuiondoa Burundi. Neymar ni suala la muda tu. Kufanya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Tanzania yajinoa AFCON ufukweni. Rosalie awafunda chipukizi. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa na Simba yaichapa Mtibwa Sugar 5-0. Mwambusi awaonye nyota Yanga. Basata watoa onyo mienendo ya wasanii. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yabisha hodi kileleni. Yazamisha mkono mzima kwenye mfuko wa sukari ya Mtibwa. Kagere naye amshusha Dube mbio za kiatu ligi kuu bara huku ikiwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Mwambusi awabadilishia dozi mastraika Yanga Sports Club. Mount asema Chelsea ipo tayari kwa nusu fainali ya UEFA. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yaitisha Yanga kileleni. Kichapo cha haribu hesabu za biashara. Tuchel afurahia mafanikio Chelsea. Na habari nyingine nasema michezo Mei Mosi taifa kuanza kesho Mwanza. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Niyonzima asema tunaenda kufuta makosa. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yapewa njia za kupita kwa FCC. Kikao cha TFF Yanga chaibuka na mazito. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema kwani nyie mnafelije? Simba ya Al Ahly yaichakaza Mtibwa. Muko kwa tema nyongo Yanga afichua ishu ilivyo kambini. Ni Yanga versus Biashara Jumamosi utakapoweza kupapaduana tena kutafuta pointi 3 muhimu katika kuwania kombe la ligi kuu Tanzania bara. Ligi kuu 2020 2021 leo Alhamisi, Polisi Tanzania versus Namungo saa 10 kamili jioni. Arteta apata mzuka mpya na big match Uingereza ni Manchester United versus Granada leo Alhamisi saa 4 kamili usiku. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa nasema ngoma ngumu, ugomvi wa Jose Ole watibua dili la Kane Man United. Na habari nyingine nasema Man United yakuna kichwa kuhusu Sancho. Gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga wasema Manji arudi tu, tunamkaribisha. Kigogo mmoja afunguka kwa kina. Habari nyingine nasema pisha njia, Simba bado mbili tu kuishusha Yanga. Manula apambana na makipa watano Afrika. Yanga wakutana kujadili Simba. Yanga wakutana kujadili Simba. Chelsea yaweka rekodi UEFA. Na habari nyingine nasema mahakama yaipa Simba siku 14 tu niishwa kulipa kodi ya pango uwanja wa Simba Mo Arena. Chama apiga hesabu za nusu fainali CAF.
Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 15 mwezi wa 4 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Alhamisi njema.